E bana, usiku wa kuamkia leo, moja kati ya wapiga picha wa Ayo TV amepata ajali. Jamaa anaitwa Zuchy amepata ajali mitaa ya Mbezi Makonde pale, and of course mpaka sasa ana trend sana huko kwenye mitandao ya kijamii kutokana na ajali yake kudaiwa kwamba polisi waligoma kufika wakidai kuwa hawana pesa ya mafuta, yani magari yao hayana mafuta. Sasa mimi nimekusogezea video hii hapa ambayo inaonyesha kwa ukaribu kabisa eneo la tukio jinsi lilivyokuwa na hali ilivyokuwa, kwa sababu baada ya polisi kudai kuwa hawana pesa ya mafuta, basi bodaboda wakaamua kufunga barabara ile ya magari yanayotoka Tegeta kuja huku Mwenge kuelekea na maeneo mengine Kariakoo na kadhalika, ikafungwa ili kushinikiza polisi kuja katika eneo la tukio. So hii ni video ambayo imepostiwa na Vido Vidox, mfanyakazi mwenzake na Zuchy, ikionyesha eneo la tukio jinsi ambavyo lilikuwa, and of course hali ilikuwa ni mbaya sana kwa sababu alisababisha foleni kubwa sana, na Vido alidai kwamba alikaa pale na mwili wa marehemu kwa muda wa masaa kama 4 hivi, na ukisikiliza katika video hii baadhi ya watu wanaoongea wanadai kwamba mwili huo umekaa muda mrefu sana, ndio maana wakaamua kufunga barabara, na hao ni madereva bodaboda. Basi take time, hebu tazama na uwasikilize kitu ambacho walikuwa wakizungumza pamoja na complaints.
Toka saa 8.
Eh?
Na yule ni binadamu bro. Yule ni binadamu. Yule ni binadamu. Yule amelala ni binadamu kama
Eh.
Sio kama ni bodaboda mwenzetu, lakini kwa muungwana